Mjomba, lengo la kukuita hapa ni kwa ajili ya kuweza kwenda kupambana na kaka yangu. Nadhani unafahamu makubwa ambaye alinifanyia, na kingine nadhani unamfahamu pia ambaye amenisaidia mimi mpaka kuwa hapa, yule Mkombozi. Lakini pia naye aliomba pia anahitaji msaada wetu sisi. Bila sisi sio yeye, bila yeye sio mimi, nisingekuwa hapa pia. Lakini japo kuwa tunajua yule ni gwiji, kakaangu mie, wala situtisha hata kidogo. Mimi simuogopi, ninayemwogopa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sasa hivi nilivyokuja, nadhani cha moto ataenda kukipata kilichomtoa kuku manyoya. Na umefanya vizuri sana kumtuma Mkombozi kuja mimi kunikomboa. Yaani ninamaanisha Kisiki.
Usijali mjomba, kwani hata wewe pia ulinitendea msaada kwa maneno yako yale ya kipindi kile, kwani yaliishi kwenye moyo wangu na ndio alofanya ya kunipa mimi ujasiri hadi kutenda yote haya mjomba.
Uliishi kwenye maneno yangu mie?
Ndiyo mjomba.
Sawa, nashukuru. Allah kama amekuongoza hivyo, nashukuru sana.
Kiukweli kuhusu hili jambo lililotokea muda huu linaniogopesha sana, kiasi kwamba nafikiri yale yaliyonitokea mimi, na nikimwangalia yule pale sidhani kama ni mzima tena.
Nashindwa hata niongee nini, kwa sababu wewe unavyoongea hivyo unanitisha, lakini mimi na moyo wa ujasiri sana. Tujikaze, tuvumilie, ipo siku njia zetu zitafunguka, tutatoka hapa kwa uhuru.
Ndugu yangu, kwa hii ndoa mi siwezi, kwa kuwa nyinyi mlishazoea, muendelee tu kubaki. Mi na mpango wa kutoroka, maana mtu mwenyewe ukikosea kidogo tu unapewa adhabu. Ndo kwanza unakuwa hujitambui na kula hauwezi wala njaa hauisikii. Kuzimu siwezi, naondoka zangu. Naomba iwe siri yako, usimwambie mtu yoyote.
Nakuelewa, lakini unataka kuniingiza kwenye matatizo. Fika kabisa mume wetu unamfahamu alivyo, na usishangae hata sasa hivi yupo anatusikia hapa. Mbona unataka kuniingiza kwenye matatizo? Kaa vumilia. Unavyotoroka huwezi ukajua uko njiani utakutana na nini. Hmm? Wewe ni mwanamke, mwanamke ndiye anayejenga ndoa. Vumilia.
Haijalishi nitapatwa na nini, na hata kama akikuuliza we mwambie tu sijui alikoenda, na hata kama wanatusikia atusikie asitusikie, mimi hayanihusu. Sawa, naondoka zangu. Haya maisha ya ufungwani tosha.
Na kingine ni kuungana mimi na wewe tuwe pamoja, kwa sababu siku zote kwamba wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hatupaswi kukata tamaa, tunahitajika tuungane ili tuweze kufanya kitu kimoja. Tunatakiwa tuende kumsaidia yule Mkombozi pamoja na kumteketeza huyo kaka yangu Chendu. Sijui unanielewa mjomba?
Sawa mjomba, nimekuelewa. Lakini je, tunaanzia wapi?
Kinachotakiwa kwa sasa hivi tunabidi twende tukaanzie kule kwa kaka yangu, na kuna kitu ambacho marehemu bibi, yaani bibi yangu mie, alikichimbia pale uwanjani, na kile ndo ambacho kinampa kiburi kaka yangu. Na yote kwa yote inatakiwa apatikane mtu ambaye anaweza kwenda pale ili tumwagize akakichukua kile kitu atuletee. Tukiongozana mimi na wewe kuelekea pale kwa kaka yangu, najua atakuwa makini sana na sisi.
Ulihisi utatoka kwenye himaya yangu? Umenikosea kwa mara ya kwanza nikakusamehe, lakini kwa hii ya pili umedhamiria. Inaonekana fika hauna istikama na mimi. Sasa nitakupa kile kinachostahili kwako.
Nadhani umenielewa.
Bila shaka mjomba, kwa vile mimi nakaa kwa Mkuza, basi hii kazi ataifanya Mkuza, maana hata mara ya kwanza nishawahi kumtumia kwenye hii kazi yangu.
Sawa, lakini naomba nikuulize kidogo, huyo bwana Mkuza ataweza kufanya kazi yetu kweli? Unajua mimi simuamini, na kwa lugha yake aliyokuwa nayo chafu hapa kijijini, na asije kutugeuka. Nakumbuka kuwa na tamaa sana yule jamaa.
Mjomba hawezi kufanya hivi, kwani mimi na bwana Mkuza kuna vitu tushakubaliana. Kwa hiyo atanifanyia kazi yangu na mimi nitampa kitu nilichomwahidi.
Oh. Hiyo nzuri sana, nimeipenda. Tunaweza tukashirikiana naye.
Kijana wangu Musa, kwa sasa kuna magumu na mazito ambayo yapo ndani yetu, hususan mimi ambaye ni mtawala wako. Kuna watu ambao wanataka kunipima mimi uwezo wangu na wamenikeuka kikubwa sana. Hivyo basi nataka niwaonyeshe mimi ni nani, na ninachotaka kukifanya kijiji kizima hiki nadhani kitanitambua vizuri zaidi ya awali ambavyo walikuwa wananifahamu wao. Nahitaji nifanye kitu kiasi ya kwamba hata nikitoka kwenye mgongo wa ardhi hii, basi hata watoto ambao watakao kuwa wanazaliwa baada ya hapo, historia yangu waikute na waweze kuijua.
Ni kizungu kapote duniani.
Maganga, afadhali nimekuona ndugu yangu.
Abe.
Na huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nimekutafuta kila sehemu sijakupata. Nilikuwa bagiza sehemu hiyo tu, sehemu moja nimekupata, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana njiani.
Moja.
Kiukweli siku hazifanani na siku hazilingani. Siku ya leo nimevurugwa sana. Kuna vitu ambavyo vipo kichwani havijakaa sawa. Nikasema nafanyeje? Acha nitafute ndugu yangu Bwana Maganga, asiyekuwa na baya hapa kijijini, levu gwiji. Umeona eh? Anipeleke sehemu ambazo yeye anakaa na kurefresh mind. Akili yake inakuwa safi na tulivu. Simenielewa ndugu yangu? Kwanza nikupe maua yako. Umependeza ndugu yangu. Na hilo koti kama meneja Misomisondo. Na hilo kofia we kama unakwenda ukweni. Kaka kongole.
Samahani mkuu, hivi ni nani aliyokukeuka?
Ni mjomba wangu Sasha amenigeuka, lakini hawezi kufika popote. Bado mjomba nitabaki kuwa mjomba. Hivyo basi, ninachokuamuru kwa sasa hivi, uende ukaniitie yule mke wa Mkuza mdogo, maana nilimpa maagizo yangu aweze kuyafanyia kazi. Tokea ametoka hapa kwangu mpaka leo hajayafanyia kazi yoyote. Hivyo nahitaji haraka sana, kabla sijaanza jambo lolote, uniletee hapo nyumbani mke wa Mkuza. Sawa?
Nitafanya utakavyo mkuu. Nitapambana na wewe kwa jasho na damu ya nyama. Nitahakikisha nitapambana na wewe mpaka tutapofika mwisho. Uishi maisha marefu mheshimiwa mwenyekiti.
Amna shida, amna shida. Utafikia wewe na kichwa chako si hakipo sawa. Mzungu anasema ndio shida. Nimekuelewa.
Leo kampuni limeongezeka bei. Hapa anapiga pombe za kizungu. Kwa hiyo wewe unamaanisha nikuchukue nikupeleke kule vilabuni?
Maganga bwana, sisi tushakuzoea ndugu yangu. Unapenda sana kuuliza maswali. Nimesema hivi, nataka niende sehemu ambapo napata pombe ya kienyeji nitulize akili yangu. Siko sawa ndugu yangu.
Basi sawa, nimekuelewa. Sema nyinyi Watanzania mkwaga hamna shukrani. Wewe unaweza ukasaidiwa baadaye mimi ukaniona boya. Ila kuna pombe za kizungu zinapatikana kwa Megutayamba na kuna pombe zingine za kienyeji, madimbula, mataputapu, sijui utachagua wapi. Ila kuna washikaji zangu wengine wanavuta bangi yao.
Sasa kinachowachekesha nini?
Aka.
Cheza.
Nikisikia gwiji ndo mimi hapa.
Mbona umeangalia kule alafu kacheka?
Kuna mtu anajaribu kucheza mchezo wa kitoto.
Mchezo wa kitoto? Mchezo gani wa kitoto labda huu hapa tunaokumbushia sisi enzi zetu?
Wala nyie tulieni, nitamuona.
Haya basi.
Habari zenu?
Salama, karibu.
Samahani dada, naomba tuongee mara moja.
Mimi?
Ndio.
Yeye anakuvutisha bangi mpaka unakojoa. Kwa jamaa mmoja aitwa Frank Mkushi. Mwingine aitwa Uzaboi. Wapiga bangi yao. Kwa hiyo chagua wapi?
Safi sana. Sasa mimi ni timu usiulize. Popote kambi kaka. Pombe ya kienyeji, pombe ya kizungu, si unavyosema mibangi. Kwa siku ya leo nitajaribu. Kikubwa wewe si upo, nikizidiwa unajua mwongozo upo kaka. Sasa bwana Maganga, kikubwa ni kitu hicho kimoja. Nahitaji unionyeshe chimbo ambalo wewe hunywa na kutuliza akili yako ukawa safi.
Wewe unataka ulewe? Yaani unataka uwe gambe yani utungike.
Swali mboga.
Basi hizi za kizungu ni kwa wenye pesa kama sisi, ila kwa zile za kienyeji wewe tukae, wewe unaonekana una hela, ila kuna sehemu hiyo nikikupeleka kuna watoto, kuna deki, kuna mademu.
Huyu haendi kokote, unaweza kuongea papa.
Ni jambo la siri, ndio maana nataka niongee naye pembeni.
Nimekwambia huyu haendi kokote. Kama wa jambo lako ongea hapa hapa na sisi tukuwepo.
Mwenyekiti kaniagiza ana maongezi na huyu ya siri, ndio maana nimekuja kumuita ili niweze kwenda naye kwa mwenyekiti.
Kwani wewe unielewi? Nenda kawaambia huyo mwenyekiti wako. Huyu haendi kokote. Na akikuuliza mwambie mimi ndio nimemkataza.
Ina maana na wewe uko pamoja na huyu unapinga kauli ya mwenyekiti? Basi vizuri.
Sasha, kuna tatizo?
Wala naweza kuendelea kucheza.
Sawa.
Ish, utaweza kuwamiliki?
Usikizalao kitabu angali bado hujakisoma ndani. Sikia nikwambie, mimi leo niko safi, kama ni pesa ipo, nimekwisha kuuza mazao kama jinsi nilivyokuambia. Sawa eh? Na hii ni kama sample tu. Leo nimetuna, nimetanda nanda kama mchimbaji aliyepata ngana.
Basi amna shida, amna shida. Kikubwa tu usilewe ukawa mzigo. Mimi nitakuacha kule wakulambure maziwa. Kuna washikaji wanalambura, utakubali.
Mbona hivyo? Na mbona umekuja bila ya huyo ambaye nilikuagiza uje naye?
Nilifanikiwa kumkuta, lakini baada ya kumwelezea mjomba wako alikuwa ni kipingamizi kikubwa sana Juu ya kuja huku alikataa kata kata nisiweze kuja naye.
Sawa. Hiki ndio nilikuwa ninachokihitaji mimi. Nilikuwa na utaji mwanzo tu ili mimi niufikishe mwisho. Sasa nitafanya kile ninachokihitaji mimi na salamu zitafika kwao.
Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokei, anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima, kama sio mtu